You feel the vibe, let me see you clap your hands. If you happy and high, let me see you clap your hands. If you feel the vibe.
Ameendelea kujitengenezea ukubwa wake na sasa hivi ukubwa wake unazidi kuwa mkubwa zaidi nje ya mipaka ya Tanzania, ushanielewa? Na hii ni CV kubwa sana ambayo ameifanya kufanya kazi na mwanamama Angelique Kidjo, kwa sababu heshima ya mwanamama Angelique Kidjo ni kubwa sana ndani na nje ya bara la Afrika kutokana na ukubwa wake, the way vile ameufanya.
For sure.
Kama umfahamu Angelique Kidjo, ngoja nikupe some details kuhusiana na yeye. Huyu mwanamama mpaka sasa hivi ana miongo minne tangu ameanza rasmi career ya muziki, au sio?
Oh yeah.
Yaani miaka 40 plus anafanya hizi kazi za muziki na amekuwa na mafanikio makubwa sana. Mafanikio hayo, yeye ndo mwanamuziki kutokea barani Afrika ambaye ana tuzo nyingi za Grammy. Mpaka sasa ana tuzo 5 za Grammy, lakini pia ni mwanamuziki wa kwanza kutoka barani Afrika ambaye amepewa heshima ya Hollywood of Fame pale United States of America, ushanielewa?
Oh yeah. Ndio.
Kwa heshima yake ni kubwa sana. Diamond Platnumz kufanya ngoma na Angelique Kidjo ni kitu kikubwa sana, na ndo ngoma hii ambayo tumetoka kuisikiliza imekuwa track ya kwanza kupitia Gentok ya Mjini FM. Leo ni Jumatano ya tarehe 29 mwezi April 2026. Ngoma inafahamika kwa jina la Kakua, inapatikana kwenye albamu mpya ya Angelique Kidjo inafahamika kwa jina la Hope, na hii ni jumla ya albamu ya 18 kutoka kwa mwanamama Angelique Kidjo, ushanielewa? Kwa hiyo hiyo ni CV kubwa sana kwa Diamond Platnumz ambayo itaendelea kutanua wigo wake na career yake kidunia upande wake wa muziki.
Oh yeah.
Hiyo album iko na track list 16 na track ya 9 ndio hiyo ngoma ambayo tumetoka kuisikiliza naizungumzia Kakua. Na ukiwa unapiga story au ukizungumza na mwanamama Angelique Kidjo, muziki una nafasi kubwa sana katika maisha yake, lakini pia una nafasi kubwa sana kidunia kupeleka messages, kuburudisha na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Na msikilize hapa mwanamama Angelique Kidjo akiwa anazungumzia muziki wakati anapokea moja ya tuzo za Grammy ambazo yeye aliwahi kuipata mwaka 2015. Huyu hapa mwanamama Angelique Kidjo, msikilize.
To Jack Rovner and Kevin Morris, to Summer Hardy, to everyone that helped me on the way of my trip to this world. Music is the language of everybody. I believe in the power of music to transform this world. And I want to thank the Record Academy for doing this, giving music the chance to be the bond, to be the healer, to be the strength. I thank you all. And I want lastly to thank you, people of America, that hope opened the possibilities endless to me. And also, women of Africa, you rock.